Asante na mzee mmemuona mbele yenu hapa, mamake mzazi alipata tatizo la kuparalyze upande mmoja, lakini pia na mdomo ulienda pembeni. Basi akafanya jukumu la kumleta hapa kwa baba. Baada ya kupata maombi, mama mzazi akaendelea vizuri kabisa. Karibu mzee, utueleze kwamba ilikuwaje.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Basi mimi nishukuru madhabahu hii imemponya mama. Jumapili iliyopita hii hasa yenzake. Dada yangu mtoto mama mkubwa alifariki nyumbani, kwa hiyo nikawa nafanya maandalizi ya kwenda kwenye mazishi Jumapili hiyo. Sasa wakati nafanya maandalizi ya kwenda kwenye mazishi, asubuhi napigiwa simu kwamba mama yako mdomo umeenda upande, ameparalyze mkono na mguu Dodoma Hombolo. Kwa hiyo ikabidi swala la kwenda kwenye mazishi tena niruhusu wenzangu waende, mimi nishughulikie mama ambaye yuko Dodoma. Basi nikafanya jitihada ya kutoka Dodoma kuja mpaka nyumbani kwangu. Alipofika nyumbani kwangu nikafanya jitihada za kufika hapa kanisani, baba akamuombea. Alipomuombea hapo hapo, alikuwa hasemi, hasimami, yaani ameparalyze mkono na mguu, mdomo uko upande, kwa hiyo sio msemaji huyo. Lakini baada ya maombi, sasa hivi ninapozungumza ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu yuko hapa.
Subiri mzee wangu. Yule mama yule siku ile hapa amepona.
Amepona baba.
Eh bwana.
Amepona baba.
Ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa.
Eh. Yule mama aliletwa hapa alikuwa amepinda. Amepinda kabisa. Sasa nikamwambia baba hapa, nikamwambia simpeleke hospitali, si ndio? Nikamwambia kwa sababu hali yake haikuwa nzuri.
Ndio. Si haikuwa nzuri.
Nikamwambia simpeleke hospitali. Akasema mimi naamini atafanya nini? Atapona. Haleluya. Unaona imani? Mimi nabii naimwombea nilimkatia tamaa. Nikamwambia mpeleke wapi? Maana niona hali yake sio nzuri. Ila nikamwambia mama yako atapona kwa sababu ya imani yako. Alikuwa ongei, alikuwa fanya nini baba?
Alikuwa haongei, hasimami.
Asimame.
Kwa hiyo vitu vyote akawa
Alianza kuongelea hapa hapa siku ile.
hapa hapa.
Mlipofika pale pale mlangoni.
Ndio, alianza kuita majina ya watu
Pale mkawa mnamshangaa pale. Sisi kweli nimesimama pale hapa.
pale pale.
Akaanza kuongea.
Akaanza kuongea na kwa imani mimi nikampakia akarudi nyumbani. Sasa ni mzima.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
Ametenda
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Imba, ametenda,
maajabu na siwezi kueleza.
Siwezi,
Siwezi kueleza.
siwezi,
Siwezi kueleza. Ametenda maajabu
nami siwezi kueleza.
Ametenda maajabu.
Mzee mwimbaji. Alikuwa ni bana.
Ni mwimbaji.
Haleluya.
Amina.
Mtu aliletwa ongeza hivi ni
Mzima.
Na we amini tu. Babu, naambia nini? Kuna watu wengine ni wagonjwa kama mama yako alivyokuwa.
Kwa kweli nataka niwaambie kwamba amini tu, achilia moyo wako, amini, hapa ni mwisho. Hakuna kwenda hospitali ya Muhimbili, Aga Khan, Benjamin, futa. Ukishaombewa hapa, rudi nyumbani, utapona tu. Mungu sio kujaribiwa.
Haleluya. Ushauri wake lakini sio wangu. Imani yake.
Amina.
Mungu akubariki baba.
Amina.
Amina.